Na mtazamaji, baadhi ya wajumbe wa bunge la kaunti ya Kericho wameapa kuwasilisha hoja ya kumtimua gavana wa UDA wa eneo hilo Erick Mutai kufuatia uchunguzi kuhusu matumizi ya pesa zilizochangishwa kwa waathiriwa wa ajali ya Londiani. Kulingana na ripoti hizo, the MCAs wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kericho Bwana Philip Rono walishutumu serikali ya kaunti hiyo kwa kutumia vibaya shilingi milioni 14.5 zilizokusanywa na watu wema kusaidia waathiriwa wa Londiani. Kulingana na MCAs hao, ufujaji wa pesa hizo ulichangia kusaidia waathiriwa wa Londiani, ulitoa picha mbaya sana ya kaunti kwa umma. Maafisa sita wa kaunti wamedaiwa kuhusika na ufujaji wa fedha hizo na kuhakikisha sheria kamili inatumika. Kamati maalum iliyoundwa na bunge la kaunti ya Kericho kuchunguza jinsi takriban shilingi milioni 14 za waathiriwa wa ajali ya barabarani ya makutano ya Londiani zilivyotumiwa ilifichua tofauti kubwa katika malipo yaliyofanywa na kamati ya mchango. Kulingana na ripoti yake iliyowasilishwa na kiongozi wa wengi Philip Rono, ilionyesha kuwa mswada uliowasilishwa kwa kamati ilikuwa na tofauti kubwa katika kile kilicholipwa kwa wasambazaji wawili. Kamati hiyo ilikuwa imependekeza kufutwa kazi kwa maafisa sita wa kaunti mapema mwezi huu, lakini gavana hajaona hatua zozote zikichukuliwa. Huenda hivi karibuni wakafanikiwa kumtoa mamlakani kinara ama gavana huyo wa UDA katika kaunti hiyo ya Kericho. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.